Kwale kunayo masoko mengi na kwa sasa nipo katika soko la Calypso, eneo hili la Ukunda, eneo bunge la Msambweni hapa kaunti ya Kwale. Na mwanzo mapema walikuwa wafanyi biashara katika soko hili la Calypso wanalalamikia idara ya NEMA ambayo inashughulika katika masuala mazima ya utunzi wa mazingira, ya kwamba kutokana na ile tangazo lake walilotoa tarehe 13 Machi mwaka huu, ya kwamba zile karatasi ambazo walikuwa wanatumia kwa sasa baada ya sandarusi kuweza kupigwa marufuku, kwamba sasa NEMA imesema kwamba karatasi hizo ama mifuko hiyo haifai kutumika tena, kwani kulingana na utafiti ambao wamefanya inaharibu mazingira na haiozi, na kwamba NEMA imetoa mapendekezo ya kwamba mifuko inayopasa kutumika ni ile ya kushonwa ama kutumia kamba za makonge, hali ambayo wafanyi biashara katika soko hili hawajaipokelea vyema. Na mapema jana basi serikali ya kaunti ya Kwale hasa katika eneo hili la Msambweni ikiongozwa na Misi Mwandaro pamoja na mkurugenzi wa NEMA wamewapatia wafanyi biashara katika eneo hili la Kwale hadi kesho kutotumia mifuko hiyo ambayo kwa sasa inatumika. Na kama tu kwa runinga yako, hiyo ndio mifuko ambayo ilikuwa ikitumika kwa sasa baada ya mifuko ya plastiki kuweza kupigwa marufuku hiyo mwaka jana. Na sasa wafanyi biashara wanajiuliza, je, sasa baada ya hii mifuko kupigwa marufuku watatumia mifuko gani? Pengine Mama Bahati, kwa kifupi, wacha nizungumzie na Mama Bahati hapa, naona anaongea na mteja. Mama Bahati, ukiongea na mteja, ukiendelea kuongea na mteja, utueleze pengine, je, ni lipi nafaa kufanya? Angalia kamera tafadhali.
Mimi nasema tuongeze siku kwa hiyo mifuko, maana sasa hatutauza. Hatutauza na sasa kama mifuko amekata plastiki, sasa ametuletea mifuko hii tayari Ijumaa kesho naambiwa tufunge. Tutafungia na nini customer? Hatuwezi kufanya biashara bila mifuko sisi. Mpaka mifuko ndio tufanye biashara, maana customer akija hapa nitafungia na nini mimi? Kama wataka tukae nyumbani tuletee msaada.
Naona tu mteja atakuja tu labda na kibegi chake chondo abebe bidhaa.
Kibegi basi, kibegi kinakuja kama umetoa siku kama mwezi hivi, mtu anaweza kujipanga. Kibegi tena ukikichoma kinachomeka. Maana wanasema hiyo kwa sijui kwa jaa haiwezi kujikunja. Wangoje basi ile minyaa kule maporini isukwe, kila mtu anunue kikapu chake na kikontena kama vitatu vitatu hivi, watu kama miezi mitatu.
Sasa vile hii imepigwa marufuku, kwani itawaathiri kivipi?
Tutaathirika kwa vipi? Customer, hata kama ni hoteli, hata kama ni hapa, tafungia na nini ndo aende? Customer hawezi kubebesha kwa mikono, na yeye hajui kule, na yeye hajabeba bagi. Anajua kama mifuko inaendelea, wewe umetoa notice ya mwezi ya siku mbili. Hiyo ni makosa.
Haya, David Murage, tueleze baba, mbona mwalia? Si wafanyi biashara, wateja watakuja tu kama kawaida, licha mifuko ipo ama haiko. Nyinyi si haja yenu muuze bidhaa tu.
Mimi naona hii ni kuteswa kwa sababu kwanza, kitu ya kwanza mfuko ndio hii. Hii ukinunua tomati ya 200 na kuwekea kwa hii mfuko. Sasa kesho kama hakuna hii mfuko nitafunga nani? Haya, wewe umetoka safari zako, wataka tomato uende nyumbani. Una kapu, utawekewa wapi? Si nimwekee hapa ndio aende nyumbani. Ile ingine ilikatazwa. Sasa hii nayo nimeambiwa hakuna. Ni kesho tayari. Sasa tutaenda wapi?
Kwa hivyo wataka kufanyweje?
Serikali tuangalie hapo hiyo maneno itusaidie kwa sababu hatuna uwezo mwingine. Ni kuteswa tu.
Haya, Mama Neema yuko wapi? Unjificha kidogo. Mama, tuacha tuongee. Kama mama wasemaje? Kilio chako gani? Pole pole, haya pole mama.
Kilio changu, hata huo mwezi ukitolewa, mwezi utamalizika. Kwa ule uchungu mkubwa, kama wananchi wenzangu watanielewa, serikali iondoe mifuko yao hii kama walivyoondoa ile, na wasilete mifuko ya aina yoyote kama wananchi watanielewa. Watu wache hivi tupate shida, alafu wenyewe tutazoea, wasitusumbue. Ni muda mfupi watatoa hii mifuko hii, waondoe ni mibaya, na watatoa mingine nayo muda mfupi nao wataondoa kadhalika, waseme ni mibaya. Hapo si mifuko ni mibaya, ni biashara wenyewe wanapeana. Tumechoka. Wafunge kabisa, wasituletee, tutaishi.
Sasa wateja utawafungia nini ukisema hivyo? Tutapata shida.
Tutazoea. Sasa hii mwasema tuache, wateja watakuja. Pia tutazoea, wasilete yoyote.
Haya, tumalizie na Murungi tu, shida nini sana?
Shida yetu ya kulingana na biashara, mifuko huwa kubadilisha mifuko kila wakati, hiyo ni shida ya biashara. Na sisi kama mifuko tunabadilishiwa, serikali inafaa ipeane ile mifuko inatakikana, ndio tujue ni tusiwe tunatatizika na customers na wale watu wa NEMA. Sababu watu wa NEMA kia kutuambia ati mifuko imekataliwa, hakuna ile sample wanatuonyesha Hii ndio inatakikana na serikali. Hiyo ndio shinda yetu sasa, na shinda ya serikali.
Kwa hivyo wawaletee ile ambao mnafaa mtumie.
Watuletee sample, watuambie ndio mifuko inatakikana na serikali, ndio tujue hii tukiuzwa ile itakikane tu tunajua ni gani.
Haya, asante, asante sana. Umesikia Rashid, wanasema kwamba wanafaa wapewe sampuli ya mifuko mingine ambayo wanafaa kutumia kama vile NEMA ilivyowaambia, kwa sababu serikali ya kaunti pamoja na hii idara ama tunaita ni mamlaka ya utunzaji wa mazingira nchini imewapatia wafanyabiashara katika eneo hili la Kwale hadi hapo kesho kutotumia mifuko ambayo ilikuwa ikitumika tangu mwezi Agasti baada ya mifuko ya sandarusi ama mifuko ya plastiki kuweza kupigwa marufuku, lakini marufuku yake iliweza kukamilika tarehe 13 mwezi wa 3 mwaka huu. Kwa hivyo walikuwa wameonewa huruma hadi hapo kesho.